Nataka tuweke focus moja kubwa sana kwa ngoma na projects ambazo ameziachia huu mshikaji hujulikana kama Diamond Platnumz, lakini hapa nataka niweke focus kubwa sana kwenye ngoma ambazo imekuwa ni collabo ambazo ameshirikisha na wasanii wengine, lakini zenyewe pia zikafanikiwa kufanya vizuri sana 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 kwenye mitandao wa YouTube, kitu ambacho kinafanya tunabaki na swali moja: je, Diamond pia anawasaidia wasanii wenzake kununua views ama anawanunulisha wasanii wenzake views kila anapofanya collabo nao? I don't know inakuwaje. Sasa iko hivi bana, kama ni mfuatiliaji na shabiki mkubwa sana wa Diamond Platnumz, utakumbuka kabisa kwamba huyu mshikaji na makolabo kibao sana za ndani na nje ya Tanzania ambazo zimeweka kwenye YouTube account ya hawa wasanii ambao wamewashirikisha ama wamemshirikisha yeye, lakini bado na zenyewe zikafanya vizuri sana. Tuanze na ngoma ambayo tumetoka kuisikiliza of course, kutoka kwa Harmonize na Diamond Platnumz. Hii ilikuwa ni ngoma ya Harmonize, au sio bana? Lakini akamshirikisha Diamond Platnumz. Kipindi hiko bado yupo chini ya lebo ya WCB Wasafi. Ngoma hiyo ipo kwenye account ya Harmonize, si ndio? Lakini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na yeye kwamba hii ngoma ina watazamaji zaidi ya milioni 106, 106 million views kwenye mtandao wa YouTube. Hii inakupa picha na taswira kwamba imefanya vizuri sana na wimbo wa kwanza kutazamwa zaidi kwenye YouTube channel ya Harmonize Konde Boy. Sijui unaelewa fresh. Wimbo wa pili ambao nataka niuzungumzie sasa hivi ni ngoma ambayo inajulikana kama Baikoko. Hii ni ngoma ambayo Mbosso alimshirikisha Diamond Platnumz. Ndio wimbo wa kwanza kwenye account ama kwenye channel ya Mbosso kwa hii kutazamwa zaidi ya ngoma zingine zote. Sasa hivi ana watazamaji milioni 48 kwenye mtandao wa YouTube. Nyimbo nyingine ni Kazi ya Chege Waacha Waoane. Kazi ya Chege Waacha Waoane ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz sasa hivi na watazamaji milioni 23 kwenye mtandao wa YouTube na ndio wimbo wa kwanza kutazamwa zaidi kwa channel ya Chege. Sijui unanielewa vizuri. Tena kwenye kazi ambayo inajulikana kama Katika, kundi zima la Navy Kenzo walimshirikisha Diamond Platnumz, si ndio? Ngoma hii sasa hivi ina watazamaji zaidi ya milioni 29 kwenye mtandao wa YouTube na ndio ngoma ya kwanza kutazamwa zaidi kwenye channel hiyo hiyo ya hawa washikaji ambao inajulikana kama Navy Kenzo. On to the next, kuna ngoma ya Linex Sunday Mjeda Salima, iliachika kitambo mwaka 2010 na ngapi huko sijui. Na ina watazamaji milioni 15 sasa hivi na ndio wimbo wa kwanza kutazamwa zaidi zaidi kwenye channel ya Linex Sunday Mjeda. Tuje kwa mwamba hujulikana kama Jux. Hii ngoma inajulikana kama Sugua. Ipo kwenye channel ya Jux. Sasa hivi ina watazamaji milioni 12 ngoma hiyo. Na unaambiwa kwamba ndio ngoma ya kwanza pia kwenye channel ya Jux kwa hii kupata watazamaji wengi sana kwa muda mfupi, kuanza kutazamwa zaidi ya ngoma zingine zote. Twende kwa kazi ambayo imeachika juzi kati kabisa kutoka kwa moja kati ya ngoma ambazo zilikuwa kwenye album ya Barnaba Classic. Nazungumzia ngoma ambayo inajulikana kama Hadithi. Hadithi sasa hivi na milioni 11 views, watazamaji kwenye mtandao wa YouTube, na ndio ngoma ambayo ya kwanza kuwahi kutazamwa zaidi kwenye channel ya Barnaba Classic. Weka hiyo pembeni. Nataka nizungumzie pia hii hapa ya mshikaji hujulikana kama Professor J wa Mitulinga aka Mtimkavu Madini, mtoto wa mjini. Hii ngoma inajulikana kama Kipi Sijasikia, ina watazamaji milioni 9.8 kwenye mtandao wa YouTube na ndio wimbo wa kwanza kutazamwa zaidi kwenye channel ya Professor J bana. Twende kwa msanii mwingine wa hip hop, Fid Q Farid Kubanda, remix ya wimbo wa Fresh ambayo Diamond alishirikisha pamoja na mwambo julikana kama Rayvanny Vanny Boy, ina watazamaji milioni 3.2 kwenye mtandao wa YouTube na ndio wimbo wa kwanza kuwahi kutazamwa zaidi kwenye mtandao wa ama kwenye channel ya YouTube ya Fid Q. On to the next, ngoma ya Tetema. Hii ngoma ipo kwenye channel ya Rayvanny, kipindi kwa Rayvanny bado yupo chini ya lebo WCB. Tetema sasa hivi na watazamaji milioni 76 kwenye mtandao wa YouTube, ndio wimbo wa pili kutazamwa zaidi kwenye channel ya huyu mwamba wa kujulikana kama Rayvanny Vanny Boy, au sio bana? Lakini wana collab nyingine ambayo inajulikana kama Mwanza. Hii ngoma ya Mwanza ya Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz ndio ngoma ambayo pia unaambiwa kwamba ni nyimbo ya tatu kutazama zaidi kwenye mtandao wa YouTube ya Rayvanny na ina watazamaji milioni 63 mpaka sasa hivi. Ila tukiachia mbali kolabo za ndani ya Tanzania, naweza nikaizungumzia pia kolabo za wasanii kutoka nje ya Tanzania. Na moja kati ya sanaa ambayo nataka nizungumzie ni pamoja na sister huyu julikana kama Waje ambaye ana ngoma ambayo inajulikana kama Ko Baby ambaye alimshirikisha Diamond Platnumz. Ina watazamaji milioni 2.5 kwenye mtandao wa YouTube na ndio wimbo wa kwanza kutazamwa zaidi kwenye channel hii ya huu Sister Du. Unaikumbuka juzi kati ngoma ya Time to Party ambayo Mr Flavour alimshirikisha Diamond Platnumz. Ndio wimbo wa kwanza pia kutazamwa zaidi kwenye YouTube channel ya Mr Flavour, na ngoma hii mpaka sasa hivi ina watazamaji milioni 100, milioni moja, milioni 117, 117 million views. Lakini sasa tumetoka kusikiliza hii hapa ya mambo julikana kama Mzee baba kutoka kipande cha Nigeria, Patoranking Fire mzee. Huyu mwamba ana ngoma ambayo inajulikana kama Love You Die. Ina watazamaji milioni 61 mpaka kufikia muda huu hapa, lakini sasa unaambiwa kwamba ni wimbo wa kwanza kutazamwa zaidi kwenye YouTube channel ya Patoranking. Hii inakupa picha gani? Jiulize swali moja. Wewe unahisi kabisa kwamba hizi tuma za kusema kwamba Diamond huwa anazinunua views kwenye mtandao YouTube. Okay, does it connect?